Zilizoathirika pakubwa na janga la COVID-19 ni sekta ya utalii. Wadau katika sekta hiyo wanazidi kukadiria hasara huku kanuni za serikali zikiwalazimisha kubadili mtindo wa kufanya kazi. Huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuhutubia taifa siku ya Jumatatu hapo kesho, wengi wana matumaini kuwa kufunguliwa kwa usafiri wa angani na majini utafufua utalii ambao ni uti wa uchumi nchini. Mwanahabari wetu George Maringa anatathmini zaidi.
Kwamba janga la COVID-19 limegeuza maeneo ya utalii na burudani kuwa mahame sio siri. Katika kaunti ya Mombasa, iwapo maji haya yangekuwa na uwezo wa kuzungumza, basi yangekuwa na mengi ya kusema. Fuo za bahari zimesalia mahame tangu ujio wa COVID-19. Kwa kawaida, maelfu ya watalii wangekuwa wamefurika hapa ili kufurahia mandhari. Wateja hotelini wamepungua kwa kiasi kikubwa na wahudumu waliosalia wanajiandaa kwa wageni, japo wana matumaini finyu kutokana na hasara iliyosababishwa na janga la COVID-19. Hii ni mara ya kwanza hali kama hii kushuhudiwa, na wasimamizi wa hoteli mbalimbali kama John Gwaro wana kibarua cha kufumbua fumbo hili.
Our expectations as we open, first of all, the hospitality industry, we are 100% sure that we are not going to expect any international clients at this moment. Probably it's going to pick up as we near November, December. But for the start, we are going to specifically target the domestic tourism. So whatever that we're going to ask the government is just to make sure that they take out the lockdown of the counties, they open it, they open the counties, that is, they open Mombasa to the other counties.
Katika maeneo ya bara hali siyo tofauti. Kwenye mbuga za wanyama kama ile ya Meru na Lewa, wanyamapori wanatawala japo hamna watalii. Mbuga ya wanyama ya Lewa kwa mfano inakadiria hasara ya dola milioni 2.6 mwaka huu kutokana na janga la COVID-19.
Literally, all the lodges and camps are closed. So there is no single hotel which is open on Lewa and Borana Conservancy. There will be some changes. These changes can be what areas which are going to be affected is the areas of mass tourism. That kind of areas of mass tourism, that kind of environment is going to be affected. But the areas which we expect a lot of boost in terms of tourism and travel is in the areas of rangeland, in the areas of conservancies, in the areas of ecotourism, where the number of people traveling, the people handled in those kind of facilities are few.
Wizara ya Utalii kwa upande wake imeweka mikakati kama vile kushusha ada ya kuingia kwenye mbuga kwa watalii wa humu nchini na wa kimataifa. Waziri Najib Balala ana matumaini kuwa sekta itafufuka japo pana haja ya ufanisi.
Until we build infrastructure and attract investment and investors to come and develop these facilities. So we are going to, in the next 3 months, we're going to develop a Marshall Plan, very clear, and working with the governors and signing MOUs. The most important thing for governors is that how do they benefit? And that will be the engagement we are going to engage with them.
Huku taifa likisubiri hotuba ya rais, wataalamu wamehoji kuwa matunda ya utalii yatachangiwa pia na mkondo utakaofuatwa na mataifa mengine ulimwenguni. George Maringa, KTN News.
Katika juhudi za kuwafaa wakazi wa